Bwana, kesi ya bidada Nergis imefikia tamati na Nergis ameonekana hana hatia yoyote. Kwa hiyo hapo Nergis alipata kuishukuru familia yake yote. Bwana mkubwa Rachi akaamua kumpa zawadi ya scholarship, yani taasisi ya bwana mkubwa Mzee Haruni imempa scholarship bidada Nergis, huku naye dogo janja Ugur akifurahi kwa sababu naye anaenda kusoma rasmi, anarudi kuwa mwanafunzi, huku bidada Asia akiwashukuru watu wote. Mama Mahir alikuwa akimkabidhi mkwe wake Zuhal chakula na kumwambia Zuhal, unatakiwa ule ushibe, huku bwana mkubwa akisema anatakiwa mke wangu ale ashibe sababu wako watatu. Sasa yakaja maboga, kuja maboga watu kana shambulia shambulia sana, yaliyobakia bwana mkubwa Mahir aliyachukua na kumwambia mke wangu, huku tumboni wako wawili na yeye ni watatu, wanapaswa wale washibe. Huku bwana mkubwa Kemal akiambiwa na Raj kwamba atafute shughuli nyingine. Kwa sasa hivi swala la masomo liko chini ya taasisi ya bwana mkubwa Mzee Harun. Hasa upande wa pili, baada ya maboga kuisha, bwana mkubwa Kemal alimfuata bidada Asiye jikoni, amwambia hivi, tafadhali najua umenipikia kwa ajili yako. Akamwambia hapana, sijakupika kwa ajili yako, nimepika kwa ajili ya watu wote. Sasa wakati yuko pale jikoni anaongea na bidada, akabidhiwa ua, kisha Nergis akafika pale, baba, na uhakika mama bado anakupenda tena, tafadhali naomba mwambie. Bidada akaulizwa kuna nini, anambia hiyo haikuhusu. Asiye akachukua pale na ua lake, bwana mkubwa Kemal akachukua maua, akachukua zake maboga na kuli zake pale kuendelea kula msosi. Sasa wakati anaendelea kula msosi, bosi akamwambia Fikite, punguza kula. Huku mama mkwe akamwambia mwanangu, natakiwa mkwe wangu ule ushibe. Huku bidada Gusa akitoa ushahidi kwamba hata mimi nilivyokuwa na mimba ya mwanangu ni kwa kibonge kinoma noma. Mwisho wa siku bana, bidada Merali naye anaambiwa kwamba na bwana mkubwa wake anataka angalau mtoto mmoja. Mada ikaanza kuwa deep sana, watu wakabidi wajikataa waondoke kila mtu kwao pale, watu wakaagana, huku bidada Zuhal akiendelea kumwomba msamaha sana bidada Asiye kwamba tafadhali, nilikuwa sijakuelewa kama ni mtu mwema na kuomba unisamee samee sana. Wakaondoka, Asiye akabaki pale na bwana mkubwa Kemal pamoja na Merali na Rachi. Sasa hawa wawili Kemal pamoja bwana mkubwa Rachi hawana pa kulala. Kwa hiyo hapo akapiga mkakati kwamba watakuwa tafute nyumba, huku bwana mkubwa Kemal akamwambia Asiye kwamba kesho anaenda kuwa mtu huru, anaenda kupeana talaka na bidada Heri. Sasa huku nako Mahiri alikuwa anaonekana na enjoy maisha na bidada Zuhal. Upande wa pili nako bwana mkubwa Kemal alikuwa ni mtu mwenye vibe na furaha ya kutosha. Bidada anatutumia message na Kemal kwamba kesho naenda kuwa mtu huru, naenda kutalikiana na bidada Asiye. Sasa Asiye alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa kinoma noma. Watoto nao wa bidada Asiye, Ugur na Nergis walikuwa wakifurahia kwa sababu sasa hivi wana uhuru wa kwenda kokote pale wapotakapo. Sasa bwana mkubwa Ugur akamwambia jamaa, naomba tulale wote kwa pamoja kwa ajili ya hii furaha. Sasa upande wa pili, asubuhi yake palivyokucha, baada ya kila kitu kukaa sawa, sasa bwana mkubwa Kemal anaambia Asiye asiondoke kokote, kuna sehemu anataka ampeleke. Sasa baada bidada Helen kupeana talaka, anamwambia tafadhali na kuomba tusiendelee kuacha huu uhusiano wetu, ili mradi mtoto ajue kwamba mimi naye tuko sawa. Akamwambia sawa, mimi naomba basi tukutane baadaye. Akamwambia poa. Sasa bidada akaachwa pale. Sasa Asiye akafuata huko nyumbani, anafanya fanya usafi. Asiye akataka kuondoka na bwana mkubwa Kemal, lakini Kemal anambia tafadhali nakuomba unielewe, kuna jambo nataka nikakuonyesha. Bidada akachukuliwa akaletwa mpaka hili eneo. Sasa hili eneo bana, Asiye anakabidhiwa jumba moja la kifahari, jumba lililonyoka, huku bwana mkubwa akijaribu kumpa maneno matamu na kumwaminisha kwamba Asiye, kwa sasa hivi sitakuacha na kuomba unisamehe, najaribu kuyafuta makosa yangu, hii ndio funguo huu mjengo. Bidada akachukua ile funguo mjengo na kuingia mpaka ndani. Sasa wakati anaingia ndani, bwana mkubwa Kemal anatukumbusha miaka kadhaa nyuma, ambako siku moja alivyomuona tu Asiye akaamini Asiye ndo hatima yake katika mapenzi, huku bidada Asiye akimwambia bwana mkubwa Kemal, tafadhali tafadhali na kuomba usituache tena, huku Kemal akisema kwamba sitakuacha, nitaendelea kuwa na wewe mpaka mwisho. Kumbe bwana, wakati wanapenzika, bidada Helen alikuwa akitazama kwa mbali, huku Helen kumbe alipewa talaka akidanganya bwana mkubwa Kemal kwamba nakutaliki wewe, lakini sio kwamba naenda kurudiana na Asiye, bali nataka ni focus na familia yangu. Sasa bidada anaona hasa focus gani wakati amerudi tena kwa bidada Asiye? Je, Helen atachukua hatua gani?